Hawatatubia hata idha futihat Yajuju wa Majuju, yani mpaka kiyama kitasimama. Ndo manake Yajuju wa Majuju ni katika dalili za mwisho mwisho tena na kiyama, eh? Wakifunguliwa hao mpaka huko, manake mtaki mpaka kiyama, manake ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu hakuna toba tena baada ya nini? Baada ya kiyama. Hawatubii, hawarudi hata idha futihat Yajuju wa Majuju, hata wakifunguliwa hao Yajuju wa Majuju wao hawarudi. Wahum, na hao Yajuju wa Majuju, min kulli hadabin yansilun, katika kila mlima watatiririka. Hawa jamaa tuliwapita kwenye Suratul Kahfi kule, kama kumbuka kisa chao, ambao hawa jamaa waharibifu ajabu, ambao Nabii nani Dhulkarnaini alipokuwa akitembelea katika tawala zake akapewa mashtaka na hawa jamaa kwamba wanaleta vurugu katika nchi. Allah aliposema fa atba'a sababa, Dhulkarnaini akafuata sababu zake za maisha, akenda akafuata njia, hata idha balagha matli'a shams, si ndio? Mpaka alipofika huko machomozo ya jua, manake mashariki. Wanasema hawa wapo mashariki nini, kaskazini mashariki ya Asia. Tupo kaskazini mashariki ya Asia, ndiyo matli'a shamsi alikokwenda Dhulkarnaini huko. Akawakuta watu wakamwambia, ya Dhulkarnaini, inna yajuja majuja mufsiduna fil ardh, kuna hawa jamaa Yajuju wa Majuju wanaharibu sana, hawa jamaa wahuni hao, ubaya ubaya wasingiziwa. Tuko pamoja eh? Sijui nani panyarodi sijui a yaani kuna watu sijui watu wakoje sijui na wale wanakuwa wana asili hiyo, samahanini kidogo. Yaani hao jamaa ni waharibifu ajabu. Kwa hiyo wakamwambia Juju wa Majuju, wanatuharibia, wanaharibu nchi. Je, tukulipe chochote utuwekee kizuizi hao mabwana wasiingie? Dhulkarnaini akawaambia, mimi sitaki mkilipo kwenu, ma atani Allahu khairu, ninachonipa Allah ni bora tu, mimi ninachotaka ainuni biquwwatikum, ndio eh? Mimi nataka msaidie kinguvu zenu tu basi, sio mnilipe mimi. Atuni zubra alhadidi, leteni vipande vya vyuma. Basi akawaekea pale ukuta, wakazuia baina ya mlima na mlima, kazuia ikawa mpaka leo wamefungiwa hapo, hao mabwana hawatoki. Lakini Allah kasema kwamba kuna siku atabomoa Allah mwenyewe huo ukuta, hao jamaa watatoka. Eh bwana, hao jamaa Masihi Dajjali yasingiziwa. Hao jamaa hao Masihi Dajjali yasingiziwa. Manake ukisoma historia ya Mtume sallam anasema Masihi Dajjali atakuja fanya vurugu kubwa, lakini mwisho wake atakuja Nabii Isa alayhi salam, atapambana naye na atamuua huyo. Tuko pamoja? Akishamuua sasa, Allah amwambia Isa, he, kuna waja wangu na watoa na wafungulia, au jamaa huwezi kupambana nao, chukua watu wako wafiche kwenye mlima fulani. Masihi kapambana naye, bwana, huna uwezo, hakuna yote wa kuweza kupambana na hao. Kwa hiyo wafuasi hao ulionao wachukue wafiche. Nabii Isa atawachukua Waislamu wa wakati ule, atawaficha kwenye mlima na yeye mwenyewe atajificha, si maskhara hivyo vijamaa shekhe, wala sio ukasema ni majini, si majini eh? Hawa ni binadamu, ni watoto, ni wajukuu wa Nabii Nuhu alayhi salam, wametokana na mwanawe akiitwa Yafith. Ni makabila mawili haya, Yajuju na Majuju, wametokana na kizazi cha Yafith bin Nuh. Ataambiwa wafiche na atakwenda jificha kweli.
Shekhe wakiingia hao, na Allah asema min kulli hadabin, kila kwenye mlima hao jamaa watatoka. Kwa hiyo kama na huku kwetu kuna kilima hicho hapo cha Mbungoni sijui na wapi cha Nyarugusu sijui wapi, watatoka humo mote, min kulli hadabi, isipokuwa kuna ile miji tu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaihifadhi kwa kupitia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maka na Madina. Sema kule Mtume kafanya kinga watokee. Wakija hawa wasema yansiluna, hiyo neno yansiluna maana shekhe wana spidi ya ajabu. Hawa wakiingia ni mauaji tu, mauaji kwenda mbele. Yaani shekhe watafanya vurugu, watapiga, wakuchukue mali za watu, ndio wale ubaya ubaya, au sio? Wakikuta wa mali wachukua, wakikuta wanyama wachukua, wanapiga watu, wanapiga, wanaua watu, mpaka itafikia mauaji yakishakuwa mengi, watu wataamua wende wakajitie kwenye ngome, hakuna kutembea, ndio kama ile karantini Kwa sababu ukitoka nje shekhe, ukikumbana nao ni shida. Kwa hiyo watu watajitia kwenye ngome kwa kujificha na wao. Hapo Nabii Isa alayhi salam, kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallam, atakaa na waumini ambao watakuwa siku zile watamnyenyekea Mola wao kumuomba Allah awaepushe na hili jambo. Allah atawapelekea funza. Hawa hawauliwi na mtu, funza. Mafunza makubwa sana Allah atawapelekea, ndio yatawakamata, yawaingie, yawang'ate, wanakufilia mbali kwa mafunza hiyo. Lakini weshakufa. Lakini kabla ya kufa, pale watakapoona kwamba sasa kwenye mji kimya, wakitembea hawaoni mtu, kwa sababu watu wamejificha, watasema da, ardhini tushamaliza watu, sasa bado viumbe wa juu. Unajua jamani, kwa juu bado viumbe wapi? Wa juu. Basi atachukua mmoja mkuki atie kwenye nini wake, arushe juu, na Allah katika kuwatahini, ukirudi narudi na damu, asema tushampiga nao jamaa huko juu. Ndio Allah anawapelekea funza, wanauliwa na funza. Sasa hao waumini walio kwenye ngome zao shekhe, watakaa humo mpaka katika hali ambayo wale weshakufa hawaamini roho zao kwamba huko nje kuna usalama, mpaka watajichokea wenyewe kukaa kwenye ngome. Wataambiana, jamani, hebu mmoja ajitolee muhanga atoke akaangalie, mbona kuna ukimya huko nje. Watoka
Kwa hiyo itakuwa kundi mbili hapo au kundi moja?
kundi mbili vipi?
Kundi moja Nabii Isa huko milimani na kundi moja ambayo amejifungia, au ndio hiyo hiyo?
Ndio hiyo hiyo milimani mako wanajificha, alafu wanaingia kwenye ngome zao. Tunaelewana eh? Atoke mmoja jamani, akaangalie mazingira huko nje yakoje. Kuna mmoja atajitolea, lakini ndio kishajitolea kufa yeye. Sema bwana, mimi nitakwenda, nimerudi sawa, sikurudi basi. Akitoka anakwenda kuta jamaa wamelala chali, ndio anakuja kuambia wenzake, jamani qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio jamaa wataanza kuchomoka tena, usalama upatikana. Badala ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala atapeleka ndege wakubwa wachukue hii mizoga, wanabeba kwenda kutupa anakokujua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kusafisha ni shida na uvundo unanuka, maana weshaozeana. Ndege watatolewa ndege na Allah subhanahu wa ta'ala, waje wabebe mizoga wapeleke pa kupeleka anakokupeleka Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Itabakia ardhi inanuka nuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah atanyesha mvua kwa muda wa siku 40 kuja kusafisha ardhi. Badala ya hapo watu watalima, wataneemeka kweli kweli. Allah anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam, komamanga moja watakula kikundi cha watu na hawamalizi, kwa neema ambayo italetwa. Neema hii maana yake ni ile kupuru watu wajisahau, Kwa watu watavutika na neema, watamsahau Allah. Hapo ndio kinakuja kusimama cha kusimama kiama.
Kwa hiyo hii Dhulqarn, hawa Yajuju wa Majuju kama ni dalili ya mwisho ya kiyama. Hawa jamaa hatari sana, wako kaskazini huko mwa Asia, wengine wanasema kaskazini mashariki mwa Asia. Sijui katika huko karibu na Turkistani huko, sijui karibu na wa Mongolia, eh? Yaani wafanana fanana kidogo na wa Mongolia vituko vyao,